Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo kama ilivyo ada. Hapa ndio taarifa zote za masumbwi kuhusu bondia, kuhusu promoter, kuhusu wadau wote wa masumbwi unazipata kupitia Boxing Safari, chimbo la machampion. Leo nipo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, nimemfuata Innocent Everest baada ya maneno ya hapa na pale kutoka kwa dada zetu akina Jesca Mfinanga, akina Igine Kayange kwa wamefanyiwa figisu figisu huko South Africa. Basi nimeweza kumtafuta matchmaker wa mapambano hayo mawili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na taarifa zile zote ambazo zinasambaa mitandaoni, kwani za kweli au la hasha. Inakuwaje ofisa?
Fresh.
Shwari kama kawaida bwana.
Shwari. Kama kawaida.
Boxing Safari ni chombo ambacho tunafanya kazi kinaga ubaga katika kuhakikisha tunakata kiu ya mashabiki ya Watanzania kuhusiana na mambo yote yanayohusu masumbwi. Taarifa ambazo zimesambaa ama zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Jesca Mfinanga na Igine Kayange walifanyiwa figisu figisu kwenye pambano lao, na wewe ndio ulikuwa matchmaker wa pambano lao. Unazungumziaje kwanza hizo taarifa?
Mimi kwanza kwenye hili, kwanza kabisa kwenye hili ndugu mwandishi, niweze sitaki kulizungumzia sana kwa kina, lakini changamoto zipo. Kazi yote ina changamoto. Changamoto zilizotupata haikuwa ni rahisi, labda niseme hivyo. Haikuwa ni rahisi. Changamoto kweli zilipatikana baada ya promoter kutotulipa sehemu yetu ama kuto kunikabidhi. Na kosa kubwa labda niseme mimi ni kuwaaminisha wao, kwa sababu kabla ya uzito niliweza kumfuata promoter nikamuuliza kuhusu malipo. Kabla ya uzito nilimuuliza kuhusu malipo kwa sababu ndo mara ya kwanza nilikuwa nafanya naye kazi huyu promoter Elias Fantastic 2 Promotion, ndo mara ya kwanza. Sasa nilivyomuuliza kuhusu malipo akaniambia haina shida. Na mimi kwa uelewa wangu, mtu pindi atakapoandaa tournament kubwa kama vile ya kiinternational ama ya kubwa kama vile, sidhani kama atakosa balance ya kusema asilipe sehemu ya wageni. Hiko ni kitu ambacho ni nje ya tuseme labda. Lakini kilichotokea hakikwenda sawa. Yeye mwenyewe baada ya kusubiri malipo yake kutoka kwenye kampuni ambayo waliweza kukubaliana yaliweza kuchelewa, na hivyo basi swala zima liliweza kuniangukia mimi mpaka hivi sasa.
Watu wengi hasa wao wanadai kuwa umehusika kwa namna moja ama nyingine ya wao kupitia kile ambacho wamepitia huko South Africa. Kuna ukweli ndani ya hichi?
Ikiwa sasa kama kupitia labda mimi nilikuwa tuseme labda nipo kwenye hoteli nzuri ya kifahari nimekaa na kiyoyozi, wao wako mtaani, ni sawa, lakini wote tulikuwa kwenye msoto mpaka kurudi hapa Tanzania, wote tulikuwa ni sehemu moja. Kwamba mtu haimaanishi unavyosema fulani unafahamu, inamaanisha nitoke Tanzania mpaka South Africa kwa ajili ya kwenda kupata mateso. Hakuna mtu ambaye anataka hicho kitu. Labda niseme changamoto zimejitokeza kwenye kazi, na labda niseme iko hivi, mtu unapofanya vibaya labda ndo maneno huwa anakuwa mengi, lakini kabla ya hapo ama kazi zangu za mwisho niliweza kusafiri na Nasib Ramadhani labda kwenda naye Norway, na aliweza kumaliza raundi 10 za nguvu. Hiyo haikuweza kuzungumzika, lakini baada ya mistake kidogo tu ina pesa sikukabidhiwa mimi, labda kusema nilikabidhiwa pesa, hapana, lakini tu unakuta ni akili tu ya watu ama mtu jealousy zake, kwa sababu mtu shaambiwa pesa kukabidhiwa. Promoter amenidanganya mimi, alimdanganya mpaka balozi nadhani wa kule kwamba hela kesho, hela kesho, mpaka tukaamua tufate taratibu zingine sasa za chama cha ngumi na serikali yao. Umeshanielewa kwamba alimdanganya balozi, kanidanganya na mimi, na ye mwenye balozi akakiri kwamba yule mtu ni mjanja mjanja, usingemweza kwa maneno. Umeshanielewa? Lakini bado watu hawakuweza kukubali. Lakini yote ya yote nashukuru Mungu, pesa serikali ya kule iliweza kulipa na aliweza kupata stakabaiki zao mikononi. Hakuna mtu wa kusema kwamba yeye ndo alisababisha hivi. Serikali ya kule ndo iliweza kutoa pesa na kuwakabidhi mkononi pesa zao, malipo yao kamili, ikiwa ni sehemu yao na tiketi za ndege na kuweza kurudi nyumbani.
Tukirudi nyuma kidogo, siku ya pambano, kulingana na maelezo ya Igine Kayange anasema wakati pambano lake linaendelea, kuna mtu alitokea na kurusha taulo kwenye kona yake.
Na amedai kuwa kwa namna moja ama nyingine huyo mtu ambaye alirusha hiyo taulo unamfahamu. Kuna ukweli pia?
Ya huyo mtu namfahamu na nadhani hata wao wenyewe haikuwa ni mara ya kwanza kumuona kwa siku ile. Labda nikurudishe nyuma kidogo na kitu ambacho ufahamu na wenyewe labda hawakuelezea kiundani, kwa sababu unapompa mtu maelezo jaribu kumfafanulia kwa kina aweze kukuelewa. Siku ya uzito nakumbuka Jesca Mfinanga aliweza kuzidi kilo. Yule jamaa mwanamke wake ni Ruthi Chisale ambaye ni boxer alokuja hapa Tanzania. Wao wenyewe wakawa wanamjua, na alivyofika tu yule mwanadada akawa anaongea naye ikiwa kama wanafahamiana. Na uzuri kuja na yule bwana wake ambaye ni Roger, wote tukajua ni kitu kimoja, na aliweza kumsaidia Jesca kwenda kukata uzito hiyo siku. Na nadhani na video huyo huyo alokuwa analalamika Igine kwamba aliweza kufanyiwa iko kitu labda na mtu ambaye ndio nafahamu, ni wote ambao tunafahamu, kwa sababu hata kwenye video naona alikuwa anamfanyisha warm up before ya kwenda kwenye ulingo. Kabla kwenda ulingoni, warm up alikuwa anamfanyisha Roger, lakini nilikataa. Anaenda kuongea ulingoni ni mimi, sio Roger. Hiyo yote ilisikika pale wakati naambia. Alikuwa anamfanyisha warm up ni yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo, kwa akili za haraka haraka isingefikirika kwamba huyu mtu alikuwa na dhamira ya kitu fulani. Shanielewa?
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Innocent Everest ambaye alihusika kuwa matchmaker ama ni matchmaker na anaelezea jinsi ya tukio ama matukio yalivyokuwa huko South Africa. Takribani miaka miwili nyuma hivi 2021, kipindi kile mimi mwenyewe ndo naanza kuingia kwenye boxing. Kuna bondia ama kuna mabondia ambao walishia kuwapeleka bila shaka ni huko huko South Africa, Hassan Ndonga. Na wakakutana na walichokutana nacho, walidai siku na siku nyingine mara wanalishwa mayai pamoja na maharage vipi na pale. Watu wanasema ama watu wanaunganisha doti kwamba kama ilishawahi kutokea huko nyuma kwa huyu huyu matchmaker na tena inatokea kwa hawa wengine wadada, inaweza kuwa Innocent ndio tabia yake. Unawaambia nini?
Narudi tena pale pale kusema kwamba hakuna mtu anayeombea matatizo, wala hakuna mtu ambaye anafunga safari kutoka Tanzania kwenda South Africa kutafuta matatizo. Hakuna. Ni mistake za kazi. Kazi siku zote kuna changamoto zake. Hata ndugu mwandishi, labda niseme kwenye hiyo kazi yako wewe huwa kuna changamoto, kwenye boxing huwa kuna changamoto zake, labda niseme hivyo. Lakini yote ya yote tuseme, ikiwa kama nilienda tofauti kwenye hili lililopita hapa, ikiwa kama mimi nilikwenda kweli tofauti, basi mimi naomba radhi kwa kile kilichotokea, tuzidi kuendelea kuwa pamoja. Basi.
Naam, anaomba radhi hapo mtazamaji wa Boxing Safari kwamba kama yeye ndiye amehusika kuyafanya ama kuratibu yote ambayo wameyapitia kina Jesca, anaomba radhi. Na kingine, mpaka hivi sasa una mawasiliano mazuri na bwana Tshabalala?
Kusema ukweli, toka yatokee yale yaliyotokea, na ndo ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya naye kazi. Kusema ukweli, sina mawasiliano naye, kusema za ukweli, lakini niliona tu message yake ya kunitakia pongezi ya hichi nilichokifanya.
Okay. Kwa kumalizia basi na hili, mbali na hayo yote ambayo umepitia, unaambia nini sasa dada zako ama ndugu zako wala kina Jesca na Igine Kayange na Watanzania kwa ujumla, kulingana na hayo yote ambayo mmepitia huko South, yaliyosema na mpaka hivi sasa, tunamaliziaje?
Kikubwa ni narudi tena pale pale kwamba mimi nilikuwa naomba radhi kwa kile kilichotokea. Yaani ipo wazi kwamba sio mara ya kwanza tu kusema hapa naomba radhi, hapana, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yangu sikupendezewa na lile swala. Narudia tena pale pale, hakuna mtu anayefunga safari toka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kwenda kuyafata matatizo na changamoto. Wote tulipitia na kama msoto wote tulipata kwa pamoja, na kila hatua tulikuwa pamoja, shanielewa. Lakini yote ya yote bwana, mimi naombeni radhi na sina kinyongo, sina kinyongo labda kwa kile kilichotokea hapo awali, hapana, kwamba mimi niko safi. Naombeni radhi kwamba tuendelee tu kwa pamoja, kwa sababu hii ni michezo, kuna maisha mengine baada ya michezo hii tunayoishi, ama Kuna maisha mengine mara baada ya hichi tunachokifanya hapa, labda niseme hivyo.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Innocent Everest matchmaker wa pambano lile la kina Jesca Mfinanga na pambano la Igine Kayange kule South Africa, na amemalizia hapo. Hakuna mtu ambaye anasafiri kutoka nyumbani kwake kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufata matatizo. Kikubwa anaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, na kuna maisha baada ya mchezo wa ngumi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Bye bye.